Mtazamaji, hapa ni Kateshi, wilaya ya Hanang mkoani Manyara, na ni siku ya pili katika zoezi la uokoaji ambalo linafanyika hapa baada ya maporomoko ya ardhi kutoka mlima Hanang. Na leo katika eneo hili kumekucha na mvua ambayo imeanza kunyesha tangu majira ya usiku. Wakazi katika eneo hili wanaeleza matumaini yao katika zoezi la uokoaji, lakini wengine wakieleza bado ndugu zao hawaonekani na wamepotea mpaka wakati huu. Jina lako nani kiongozi?
Shedrack Zawadi.
Ndiyo, tufahamishe hali imekuwaje hivi leo?
Hali ya hivi leo bado ni mvua mvua inanyesha. Hali kiufupi kidogo ni nzuri.
Unasemaje kuhusiana na uokozi ambao unafanyika hapa?
Kiufupi uokozi bado unaendelea. Wa maaskari nao bado wanaokoa. Kiufupi serikali tuko nayo, nadhani matatizo yataisha.
Vipi wewe limekuathiri vipi tukio hili?
Tukio limeniathiri kwa sababu biashara yangu yote imeteketea na makazi pia hamna.
Pole sana.
Asante.
Naona umepata sasa hivi huduma kidogo, chai.
Ndio nimefuata vitafunio hapa vya asubuhi, angalau hata tupate tu vitafunio kwa sababu chakula hamna. Ndio hivyo, na hela pia hamna.
Jana kidogo kama ilikuwa nzito kidogo kwenye kupata hivi vitu, sio?
Jana ilikuwa ni nzito kabisa. Yaani jana sijala tangia asubuhi mpaka jioni. Sijala kabisa. Hali ilikuwa ni mbaya.
Pole sana, Mungu awatie nguvu.
Asante sana.
Majina yako nani kiongozi?
Halo, naitwa Evarist Thomas. Hali kwa ujumla si salama kama tunavyotegemea, kwa kuwa bado tuna majonzi ya ndugu zetu waliotangulia.
Tukio hili limekuathiri kwa namna gani wewe?
Limeathiri kwa sababu tumepoteza ndugu wengi. Ndio kikubwa zaidi ni kwamba ndugu wa karibu, kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado hawajaonekana, mama na watoto, ila baba tumeshampata.
Mama haujampata mpaka wakati huu.
Baba amepatikana
Ni siku ya ngapi hivi leo?
tangu tukio lianze, tangu juzi alfajiri mpaka leo hii,
Ana umri gani?
ana miaka kama 32.
Pole sana. Lakini umesema mmepoteza ndugu wengine, ni akina nani na ni wangapi?
Majirani, dada yetu mkubwa na watoto wake na wajukuu. Ndio likubwa ndio hilo tu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema tukio kama hili liliwahi kutokea mwaka 1990 pale Mtwara na lilikuwa na athari kubwa, lakini akiwahimiza watu kuendelea kuyatunza mazingira ili kuepusha athari kama hizi.
Kumeporomoka maji kutoka huko, chanzo ni nini? Lakini wakati mwingine tunaona milima yetu siku hizi inavamiwa, watu wanalima kwenye milima. Nimepita kwa helikopta, watu wameenda kule juu kwenda kulima. Yaani huku chini kote umeshindwa kupata ardhi mpaka uende kule juu. Ukifanya hivyo, maana unakata miti, unalifanya eneo kuwa wazi. Likiwa wazi, mvua zikinyesha, udongo ukiporomoka, hauna mtu wa kuushikia. Udongo unamong'onyoka, unakwenda unatengeneza huu mtiririko huu, unakutana na maji, ndio haya tuliyoyaona. Maporomoko haya tunayafananisha na yale yaliyotokea Mtwara mwaka 1990, yakapita mji wa Ndanda, kabeba watu, miti, mali, magari na nyumba. Athari ilikuwa kubwa, ndio tunaiona mwaka huu. Nataka niwahakikishie serikali wakati wote iko tayari kwa matukio kama haya, na ndio kwa sababu serikali imekuja mara tu iliposikika.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.